Hawa kina Selemani Mwalimu, ukiongeza na kina Mzize, ukija kuchanganya na hizi quality za kina huyu nani huyu dogo wa winga namba 15 Sabri. Yes. Ukiongeza na hawa watu, yani tutakuwa na timu nzuri ambayo mashindano tunaandaa wenyewe na Watanzania tuna uhakika wa kufanya vizuri. Ila mkianza kutuchanganyia changanyia makande na nani na miogo, hatutaweza kupata chakula kilicho bora. Kwa hiyo sisi tunawaomba viongozi wa mpira wa miguu, timu yetu ya taifa hatujafuzu kwa maana ya kwamba tumefungwa kwenye mchakato, lakini tumefuzu kwa maana ya kufuzu kama mwenyeji wa mashindano tunaoandaa. Basi kwenye hayo mashindano haya masiala yaondoke. Haiwezekani dakika 90 mechi tulikuwa tuna uwezo wa kuimudu kushinda dhidi ya Sudani, lakini embu just imagine Saduni ametoka kucheza mechi jana dakika 90, mechi dume. Mchezaji anahitaji kupumzika hata masaa 72. 72 tu apumzike ili aweze kucheza mechi nyingine. Saduni kakitifua jana dakika 90 anakabwa na wanaume halali kabisa ambao wameshiba. Alafu unamchukua unakuja tena leo unamuingiza, ndo anafanya kama kile alichokifanya. Ile sio tu kitu ambacho amekifanya kwa bahati mbaya, ubongo tayari umeshafanya kazi kupitiliza, umechoka kufanya maamuzi. Anaweza kufanya tukio kama lile ukamuondoa kwenye karia yake ya mpira, tukamuona kama ni mhujumu uchumi wa taifa, kwa sababu red card ya national team hujue tofauti na vilabu. Yanga mkula red card pale, sisi Ibrahim Bacca alichokifanya sisi tunaona poa tu. Yaani ile tena ingewezekana angevunja hata kuvunja, sisi tungeona poa, lakini kwa sababu Ibrahim Bacca pale anatumikia nini klabu yake, huku kwenye national team ikifungwa inafungwa taifa zima, haifungwi watu wachache ujue. Ikifungwa inafungwa taifa zima. Yani leo tulitegemea tusubiri posti ya mama hapa ikishangilia kama jana posti aloiposti mama jana, ameshangilia, amefurahi, watu wamefungwa, wengine wameshinda. Basi na leo tulitegemea tupate posti, lakini haiwezi kwa sababu tumeshafungwa. Itakuja ya pole ya pole inaumiza. Kwa hiyo mimi ndugu zangu nimeumizwa na matokeo, na niseme tu tunaenda kwenye mashindano, lakini tunahitaji timu yetu iliyo bora ambayo tunaamini ikiitwa sisi tutapata matokeo mazuri kwenye haya mashindano.
Una hali gani Bamkwe? Una hali gani Bamkwe? Umeumia jana na umeumia leo.
Mimi jana sijaumia sana.
Jana ukuumia.
Yaani inawezekana na nikawa sijaumia kwa sababu bado naongoza ligi. Aliyenifunga ni mtu asiyejulikana. Hivi mnaelewa maana mtu asiyejulikana?
Azam hajulikani.
Yaani wake ni nani ambaye anaweza akanitambia mimi? Yaani hao mashabiki wa madunduka mimi tayari nishawapa adhabu. Yaani kwenye mpira kuna kitu kimoja kinaitwa, naomba mnielewe kwenye mpira. Yaani kwenye mpira Simba anamtambia Yanga, Yanga anamtambia Simba. Mimi kwenye ligi msimu huu naongoza ligi, mtani wangu ni Simba, tayari nishamkanyaga. Nataka nini kingine? Kama nikusajili, nikimtaka mchezaji yote kwenye timu yake naenda nachukua na mnyanyasa. Mimi yule hawezi kunitambia. Azamu atatambiana kati ya tajiri Bakhresa na GSM. Huku mtaani shabiki wa Azamu simuone kunitambia. Ndio maana anatembea na kifua mbele kabisa na enjoy maisha. Shida haiko mtaani, shida iko kwa tajiri, kwa tajiri. Yaani matajiri ndio wanaotambiana. Yaani Bakhresa na GSM. Huku mtaani mimi natambiana na nani? Hebu nitajieni shabiki wa Azamu ambaye mnamtambua maarufu anaweza akanitambia hata huko kitaani. Mimi mashabiki ninawajua mtaani tuliopo, Simba na Yanga. Shabiki wa Kola akinitambia mimi nachukua goli la Chama na ika pale kwenye posti yangu, kijili anajiweka, shughuli imeisha. Utafanyeje? Mimi nachukua pale naweka kidude, utanitambia saa ngapi?